Mambo yanakwenda kama alivyopangwa. Akiongozana na diwani wa kata ya Igumbilo, Mheshimiwa Chatanda, tuko pamoja. Yes, wanamaliza mwenyekiti wa UWT wa wilaya Dada Kristina. Wanavuta moto, nimemwona kaka mwana.
Ndugu wananchi wa kata ya Igumbilo, tumekuja kwa kazi moja ambayo imetuleta kwenye kata ya Igumbilo. Kazi ambayo imetuleta ni kuja kuwanadi wagombea wetu. Moja, tumekuja kumnadi mgombea nafasi ya Samia Suluhu Hassan, CCM hoye. Lakini nafasi ya pili tumekuja kumnadi mgombea ubunge jimbo la Iringa mjini, Comrade Ngajilo Fadhili Fabian, CCM hoye. Lakini tatu, tumekuja kumnadi mgombea udiwani ndugu yetu kaka yetu Chatanda, CCM hoye. Ndugu zangu, CCM hoye. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mkutano huu ni mkutano wa Comrade Ngajilo. Sisi tumekuja kufagia njia ili yeye hajazungumza na wananchi wa Igumbilo. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, ili waende kumchagua Comrade Fadhili Ngajilo, Comrade Chatanda na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini siku ya siku kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Bila kupoteza muda, naomba sasa nimuinue mwali wetu, ndugu yetu, kijana wetu, mtu mahiri kabisa, mwenye uwezo mkubwa wa kuja kuongoza jimbo hili, ndugu yetu Ngajilo. Tunaomba huje hapa tukunadi.
Rais Samia, hivi mama anashindwaje?
Baada ya kukunadi
Mama Samia anashindwaje? Mama anashindwaje? Rais Samia anashindwaje? SGR, treni za mwendo kasi, umeme vijijini mpaka nyumba za nyasi, elimu kaipa kipaumbele, afya hospitali kazijenga tele, una muungano na
CCM oye! Kwa ndugu zangu wana haya, CCM oye! CCM safi! Sasa naomba nimuinue mgombea wetu katika kata ya Igumbilo, ndugu yetu Ngajilo. Itapofika siku ya Oktoba tarehe 29, twendeni kwa wingi, kila mwana CCM aambatane na watu wasiopungua watatu kwenda kumchagua ndugu yetu Ngajilo katika jimbo la Iringa mjini kuwa mgombea, kuwa mbunge wa jimbo letu. Ndugu Ngajilo, walioko mbele yako ni wananchi wa kata yetu ya Igumbilo. Sasa tunakupa nafasi uweze kujidadavua, kuchambua, kuwapa ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nini utaenda kuwafanyia baada ya Oktoba 29? Karibu sana Comrade Ngajilo.
Igumbilo safi! Wakina mama moto moto, vijana viva, vijana viva! Asanteni sana ndugu zangu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria tumebakiza dakika takribani ngapi? Tatu. Tatu. Naomba nipewe nafasi ya kusema kwa hizo dakika tatu ili tusionekane CCM tena tunavunja sheria. Moja, nimekuja mbele yenu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya ubunge Iringa mjini. Nimekuja kuwaomba kura zenu wote tarehe 29 mwezi wa 10. CCM oye! Wangapi watanipa kura zao? Naomba mikono, naomba mikono. Kule naomba mikono. CCM oye! Naomba pia kura za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kura nyingi sana Zijae mpaka zifae nini? Naomba mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Naomba pia kura kwa ajili ya diwani wetu Jackie Chatanda. Mikono juu kwa ajili ya Jackie Chatanda, mikono juu, mikono. Yaani wewe ikifika tarehe 29 mwezi wa 10 usipate tabu, usipate, nenda kituo cha kupigia kura asubuhi mapema saa 2, angalia sura tatu tu. Karatasi ya kwanza sura ya Jackie wetu, unachukua unaweka sawa sawa, jamani, unachukua unaangalia sura ya Ngajilo, unachukua unaweka, unachukua karatasi ya tatu unaangalia sura ya Dr. Samia Suluhu Hassan, unachukua unaweka. CCM oye! Ndugu zangu, nimesimama mbele zenu, mimi ndio najiandaa kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini ambaye nimepitishwa na Chama cha Mapinduzi na kuaminika kuwa mbunge kuanzia tarehe 29. Kazi iliyobakia ni ya kwenu ninyi wananchi kusema sasa, Ngajilo nenda Bitage, nitaenda, niko tayari kuwatumikia. CCM oye! Ndugu zangu, CCM oye! CCM oye! Msiwafukuze bwana, wanamwandaa bwana harusi. Tulishaambiwa tunaenda kuoa, tunaenda kuoa maendeleo. CCM oye! Kwa hiyo jamani, nataka niwaambie aina ya mbunge atakavyokuwa Ngajilo. Mbunge anayeitwa Ngajilo, mbunge ambaye anataka kuwa sauti ya wananchi, nataka kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi wa Iringa mjini. Nataka niwe sauti yenu. Nyinyi najua mna changamoto zenu. Kazi yangu mimi ni kuchukua kero zenu na kuzipeleka zinakohusika, na zile ambazo mimi nina uwezo wa kuzitatua ninashirikiana na niye kuzitatua. CCM oye! Hiyo ndio kazi yangu kubwa, kuwa sauti yenu. Lakini mimi mbunge Ngajilo natakiwa kuhakikisha kwamba nawafikia nyie kwa wakati wote. Nimejipanga kufanya ziara nyingi sana mpaka mnichoke. Nitakuja mara nyingi sana. Unajua nikiwauliza nyie, nikiwauliza mnataka mbunge wa aina gani muwe naye, najua jambo mnalolitaka nyie ni kuwa na mbunge ambaye mko naye karibu. Uongo kweli? Mnataka mbunge ambaye mkimuhitaji anaitika, si ndio? Basi huyo ni Ngajilo. Na namna pekee ya kuwahudumia nyie, nimesema ya kwanza nitakuwa na ziara nyingi za kuwafikieni, lakini ya pili tutahakikisha kwamba tuna ofisi ambayo inafikika na kila mwana Iringa. Tutatoa mawasiliano na tutawaonyesha ofisi ilipo ili muweze kufika. Tutateua watendaji wazuri wa ofisi ya mbunge ambao watawahudumia nyinyi kwa heshima na taadhima. CCM oye! Tutahakikisha ndani ya ofisi ile tunatoa huduma zinazotakiwa. Tayari tumejipanga kushughulikia kero za kila kundi. Wakina mama oye! Wakina mama moto moto, tunajua changamoto zenu, ninazijua changamoto zenu. Akina mama tutashughulika na changamoto zenu. Tunajua kuna shida ya vile vimangala na kadhalika, tutashughulika navyo. Vijana oye! Na changamoto zenu, tunajua changamoto za vijana.
Tunafahamu ajira, masuala ya mikopo, uwezeshaji, ujasiriamali. Maana tunataka tuondoke kule kwenye fikra za kufikiri tutaajiriwa, twende kwenye fikra za kujiajiri. Na vijana ni bomu ambalo tukiliacha linaweza likalipuka siku yoyote. Lakini CCM kupitia ilani yake ya uchaguzi tayari wametoa suluhisho. Tushughulike na ajira za vijana kwa kutoa elimu ya ujasiriamali na kuwawezesha. Hilo ndio jambo kubwa tunaloenda kufanya kwa vijana. CCM oye! Kuna kundi la wazee, wazee mpo? Nyinyi ni wazee. Wazee, naomba mikono yenu mpunge hivi wazee. Wazee wale kule nawaona, yes. Nawaona wazee. Tutashughulika na kero zenu. Wazee, tutashughulika na kero zenu. Tunafahamu kuna masuala mengi sana ya ustaafu, kuna masuala ya afya, tutashughulika na afya. Hapa ameeleza mengi sana Jackie Chatanda. Tena alichosema mheshimiwa diwani, inaonekana narudia kile kile. Lakini mimi nataka kuhakikishia tutashughulika na masuala ya afya. Na ilani yetu imeshasema tunaenda kupitisha mswada kule bungeni ambao utakuwa ni kwa ajili ya bima kwa wote. Bima ya afya kwa wote. CCM oye! Masuala ya elimu kwa watoto wetu na yenyewe yanaenda kushughulikiwa vipasavyo. Tutahakikisha wanapata elimu bora na kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa mazuri. CCM oye! Wana Igumbilo pia niwaambie Ngajilo amejiandaa kushirikiana na Jackie Chatanda kuleta mabadiliko na ustawi wa maendeleo ya Igumbilo. Ninafahamu tukishashughulika na barabara hii, huu mchepuo ambao tunaita kwa Kiingereza bypass, tukiweza kufanikiwa kwenye hii barabara ya bypass, tukiweza kufanikiwa kuboresha stendi ya mabasi ambayo ni mradi mkubwa hapa Igumbilo, tutafufua na tutahuisha uchumi wa wana Igumbilo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwahakikishie tutasimama vizuri kidete kuhakikisha kwamba ustawi wa wana Igumbilo unasimamiwa, lakini unatetewa. Na mimi Ngajilo nimejiandaa kuwa sauti yenu kama nilivyosema. CCM oye! Kwa sababu ya muda na maslahi ya sheria ya muda ya uchaguzi, ninaomba kura zenu nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Naomba kura nyingi kwa Jackie Chatanda. CCM oye! Na ninaomba kura nyingi kwa Ngajilo mimi. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni wetu sote tunatamba naye,
Samia ni wetu sote, tunatamba naye,
usiku watalala,
wakimimikiana usiku wa
upole inani kutuhudumia halali
Wananchi wa Igumbilo,
yeah,